Uhusiano thabiti na wenye upendo wa dhati huishia kwenye ndoa. Ingawa si mahusiano yote, hata yale yanayoonyesha watu wakipendana kama kumbikumbi hufikia huko, lakini kila apendaye hitimisho hili huwa tamanio kwake. Na kuletea couple hizi sita ambazo ndoa na harusi zao zinasubiriwa kwa hamu kubwa. Billnass na Nandy. Aprili 11 ni siku ya kuzaliwa ya Billnass, na mwaka huu alitaka kuisherehekea kwa ukubwa zaidi. Akiwa live kwenye runinga ya TVE kwenye kipindi cha Homa TVE wakitumbuiza, Bill alimpa Nandy surprise ya mwaka. "We have been together kwa kipindi kirefu sana," alisema Nenga. "Tumepitia vitu vizuri na vibaya. Najua upande wako mbaya, najua upande wako mzuri, but nimechagua pande zote mbili. Nakupenda sana na nataka dunia yote ijue," alisisitiza rapa huyo kabla ya kupiga goti na kuchomoa pete yake kumvisha mrembo huyo. Nandy alivamiwa na machozi ya furaha, asiamini alichokiona, na wote wakaandika historia ya aina yake live kwenye TV. Wawili hawa walikuwa na uhusiano wa on and off and on again mara kadhaa, lakini mwisho wa siku upendo walionao kati yao umeasahau yote walioyapitia katika njia zao na kuwarudisha tena pamoja. Wameweka rasmi uhusiano wao kwa kwenda hatua ya pili kabla ya ndoa. Kinachosubiriwa sasa ni hatua ya mwisho ya wao kusimama altareni na kuwapa viapo vya ndoa. Vanessa Mdee na Rotimi. Kadri siku zinavyokwenda, uhusiano wa Vanessa Mdee na star wa Marekani mwenye asili ya Nigeria, Rotimi, unazidi kuwa thabiti. Mara nyingi waziwazi wawili hao wamekuwa wakionyesha upendo mkubwa kati yao, kama hivi karibuni Vanessa alivyoongea.
How's it going, everybody? Mambo vipi? I hope everyone is taking care of themselves in this corona period. I hope that you're good, that your families are good. I continue to send well wishes and prayers your way. I thought I'd make a little video because I've been a little MIA on this. Honestly, I've been in the industry for 13 years. 13 years, and I've never taken a break. I finally found some time for me to do what V likes, to do what V wants to do, to chill. I found love, beautiful love. I'm so happy. I'm enjoying my life.
Hatuachani, you hear me?
Yeah.
Hatuachani.
Na kwa mujibu wa mdogo wake Vanessa Mdee, Mimi Mars, dada yake huyo hajawahi kuwa na furaha kama alionayo sasa, mpaka anamshangaa. Vanessa anaonekana yuko happy sana sasa hivi.
Yeah, I mean, sijai kumuona hivyo.
Hujawahi?
Hatujai mpaka na mama tulikuwa tunabaki jamani, mambo yasijakageuka, lakini tunazidi kumwombea Mungu, tunazidi kuombea Mungu because she's very happy and amekuwa mtu positive sana, ambalo ni jambo linafurahisha, so tunawatakia kila laheri kusema kweli, yeah.
Yeah. Okay. Yes. Yeah. Tayari Vanessa Mdee na Rotimi wameshaanza kuitana wife and hubby. Hivyo wakati tukisubiri hatua inayofuata ya kuvishana pete, ni sawa kusema kuwa huenda ndoa ikawa kitu kinachotarajiwa kati yao. Ben Pol na Anerlisa. Ben Pol aliniambia kuwa ndoa na mchumba wake Anerlisa inaweza kufanyika mwaka huu.
Pengine Mungu akijalia mwaka huu pengine inaweza kuwa ndo mwaka nikaoa.
Okay.
So yeah, yote ni mipango ya Mungu itakavyokuwa.
Wawili hao wamepiga hatua kubwa tayari kwenye uhusiano wao, kwa Ben kupiga goti, kumshika mkono mrembo huyu wa Kenya na kumwambia maneno ya thamani, "Will you marry me?" Na baada ya hapo kupewa jibu yes, akairuhusu pete ya thamani itulie kwenye kidole cha chanda cha Anerlisa. Swali ni, harusi itafanyika Nairobi, Dar es Salaam ama Ugogoni Dodoma? Majay na Lulu. Wawili hawa wameshazoeana kiasi ambacho wameanza kutaniana na kuitana mshikaji wangu. Matarajio ya wengi ni kuwa hadi sasa wawili hawa walitakiwa wawe mke na mume halali, kwa kuwa hatua zilikuwa zimeshaanza kukimbia, ikiwemo kuvishana pete ya uchumba. Kuna wakati kukazuka tetesi kuwa wameachana, lakini walikuja kuzimaliza tena bila hata kupaniki. Na sasa penzi lao linaonekana kushamiri zaidi, na kwa kuwa mipango ya ndoa ilishawahi kuwekewa vikao huko nyuma, kwao hatua hii kuimaliza ni kama kumsukuma mlevi. Dogo Janja na Queen Lina. Kuvunjika kwa ndoa yake na Irene Uwoya hakujamfanya Dogo Janja akate tamaa kuingia kwenye nyingine. Ndio maana baada ya kubaini kuwa Queen Lina ni mwanamke anayempa furaha, hakuchelewa kumvisha pete kwa surprise.
Pete yenyewe ilivyomvisha hiyo siku yeye mwenyewe alikuwa ajui tena.
Mm. Ah.
Yes. Ile boti ambayo nilikuwa nimepanda ilikuwa ni Zanzibar Fast Ferry, ni
Yeah.
ya rafiki yangu, ni mbunge anaitwa Mheshimiwa Turki.
Okay.
Sasa ile nikamwambia bwana Faza, bwana nataka kesho hivi vipi? Sababu ujue unaona birthday labda ndo atatisha birthday, lakini birthday nikaikaushia ikapita, ni siku narudi Faza fulani kauzu yani.
Yeah. Mm.
Kwanza nikagombana naye nikamtibua tu. Yaani nikamtibua. Sasa tayari kwa arrange vitu zote.
Yeah, yani ile asiwaze kabisa kitu kama hicho, yeah.
Asiwaze, nilimtibua sana hiyo siku yani.
Mhm.
Sasa ile timu ya IT tayari tulikuwa tushapanga nayo ya kwenye boats, kwa captain.
Yeah.
Kulikuwa kuna video zetu, memories, picha zikawa zinapita kwenye TV zile.
Mm.
Alafu sisi tulikuwa kwenye kiroom. So mimi nilijua nimezira nikatoka kwenye kile kiroom, kumbe sehemu nilipoenda ndio ilikuwa eneo husika.
Eh.
Kwa hiyo bibi yeye Madindo akamchukua akamwambia, ah, hebu achana na hizo mama, twende tukapiga piga picha huku nje.
Madia anaujua mchongo.
Twende tukapiga piga picha.
Mm.
Unaona bwana, na familia pale ndio tunaondoka, wanajua watu wakatolewa wote wakakaa kule, watu hawajui.
Eh.
Unaona bwana. Kwa hiyo yeye bibi sasa anatoka pale nje anaona watu wanamwangalia, anaangalia TV anajiona.
I see.
Yes. Na hii nitaipandisha leo, hiyo video niko nayo.
Okay.
Anaangalia. Basi picha zetu hizi kwenye boti yani imekuwaje?
Eh.
Baadaye wewe bana wewe mtu Madi ampeleka. Kafika huko hadi pale anaingia pale.
Eh.
Madi alikuwa amemshika hivi na ule upepo nywele zinavyompiga hajaona hata mtu.
Okay.
Kwa hiyo kafika pale mbele anajua anatafuta location. Alafu anageuka ndo ananiona mimi.
Mm?
Alafu kondo nyuma anaona mbona watu wote kwa watu toka najua.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni moment fulani ambayo siwezi kuisahau.
Amazing. I say.
Ilikuwa noma sana.
Mzee unampiga matukio. Ah! Eh, bwana noma noma sana.
Unajua hamna kitu kizuri kama upendo ukimaanisha unafanya kutoka moyoni yani.
Eh. Aya, yeah. Eh. Sure. Tunaingoja ndoa ya Love Best Hawa. Na mwisho ni Nikki wa Pili na mchumba wake John. Disemba 28 mwaka 2019, Jinako alifunga ndoa na mchumba wake Yasinta na kumwacha Nikki wa Pili ajipange na yake na mchumba wake John. Nikki alimchumbia John Disemba 9 mwaka 2018 na tayari wana mtoto wa kike aitwaye Zuri. Wao pia inasubiriwa ndoa tu. Nikuulize wewe mwana SNS, ndoa ipi unayosubiria kwa hamu kati ya hizi? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.